Juisi ya miwa ni kinywaji kigeni kidogo kwa wakazi wa manispaa ya Iringa licha ya kuwa na faida nyingi mwilini. Pamoja na ugeni huo kwa wanywaji, wapo wajasiriamali wachache wameanza kubadili mtazamo na kuifanya juisi ya miwa kuwa maarufu mjini Iringa. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga anaripoti zaidi kutoka mkoani Iringa.
Juisi ya miwa kwa Kiswahili fasaha sharubati ama maji ya matunda imepiga hodi mkoani Iringa, ikitarajiwa kubadili mtazamo wa Wanyalukolo waliozoea kunywa ulanzi, sasa walau wapate pia juisi ya miwa. Hapa ni kwa mjasiriamali Abasi Mliuka aliyojiongeza kwa kuanzisha kijiwe hiki cha kutengeneza juisi ya miwa baada ya kuona ajira haisomeki.
Tumefanya hivi ili kuendana na soko la ajira, maanake sasa tuliona ajira hatuzipati, tufanyeje? Tujaribu kuiga vitu ambavyo wanafanya wenzetu, walau tuingize kipato.
Wengi hawajui kuwa juisi ya miwa ina faida nyingi mwilini.
Juisi hii bwana inasaidia vitu vingi. Kwanza inaleta joto mwilini kwa sababu ya sukari iko nyingi, glucose, lakini pia kwa watu ambao wana matatizo ya UTI inaweza ikawa kinga kubwa sana.
Baada ya kusota kwa muda mfupi akisaka wateja wa juisi ya miwa, sasa mambo ni safi, kwani kwa siku Abasi anauza zaidi ya bilauri 100 za juisi hiyo.
Mwanzo ilikuwa shida kwa sababu watu wengi walikuwa hawaifahamu. Kila mtu ukimwambia bwana, anasema mimi nataka kula mua mkavu, lakini sio juisi. Lakini saa hizi kwa kweli juisi hii hapa wameanza kuielewa na wanaipenda.
Wanywaji wa juisi wanasemaje?
Nasema ni nzuri kwa sababu haitumii kemikali, ni original, yani ni juisi ambayo inanywewa na watu wa aina zote.
Kiafya ni nzuri sana kwamba akinywa hiyo juisi inasaidia ili kulipa ini nguvu ya ziada.
Ina ladha nzuri, ina tangawizi, ina limao.
Abasi Mliuka ambaye kwa fani ni mtangazaji wa redio anatoa wito kwa vijana kuacha kuchagua kazi.
Tuwaambie vijana wasichague kazi, kwa sababu ukichagua kazi unaweza ukashangaa haufanyi kazi yote, labda unaona aibu, unaona nikifanya hii kazi nitaonekana vipi. Lakini karibu.
Ya baridi tamu, juisi asilia ya mua ambako Wanairinga bado ni ngeni, lakini kuliko kunywa ulanzi ni bora unywe juisi ya mua yenye virutubisho mwilini. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, Iringa.